Wewe kuja na huku tuongee.
Mnakuja kwangu aje?
Pigia nini?
Mnakuja kwangu aje?
Unanipigia nini?
Hapana, huku ni kwangu nani?
We bro, ni nini?
Ah bro, hamkuji kwangu hivyo.
Hebu ingia nyumba.
Na kamera ni kina nani?
Okay, babe.
Ni chini.
Toka, huku ni kwangu.
Sasa babe, issue ni gani?
Toka. Kwani unanipiga mimi? Toka, huku ni kwangu. Ongea na
Niachilie, niachilie yo, hebu niachilie.
Cheki, toka.
Hebu achana na mimi please. Hebu niachilie.
Cheki, hebu toka. Toka.
Sitoki, sitoki.
Ongea na wife wako. Hakuna, naongea nini?
Toka.
Toka nje.
Yaani
Hey. Hebu huyu.
Huu ni nini sasa?
Toka, take.
Hebu kaa hapo wewe.
Hapo toka.
Ni nini wewe uko na ujinga hivi?
Wewe unafaa utoke kama hebu toka, toka.
Tulia, siongee na hawa watauana bro. Ni nini?
Toka. Toka huku, toka.
Sitoki, huko ni kwangu. Wewe unafaa utoke.
Toka. Unaona? Guys, hebu tuweze kuangalia kama kuna pesa ilikuwa inatumwa na tukiangalia kama kuna kitu walikuwa wanachatiana wakiambiana tuone, si ndio? So stay tuned guys. Hebu kwanza tuanze na hii simu ya madam. Tuone mambo na message. Kama kuna mahali walikuwa wanatumiana message za pesa. Nataka kuonyesha guys. Anaita aje?
Ndio.
Ngoja kidogo. Guys, tunajaribu kuangalia hizo latest zenye anasema alikuwa amemtumia. So kidogo tu. Kama hapa guys naona 40K. 40K tuko M-Pesa by the way. Tumeona message zingine za mapema kiasi. So 40K kunazo. Aha, hii ni yake bado. Hii. Kwa nilituma na different name na ile ingine nimeona hapa chini.
Namba amekuwa akinipigia namba different.
Oh. So wacha kusema hujakuwa ukitumiwa bro pesa.
Hakuna pesa nimeona kwa simu yangu.
Hii jina ni ya nani? Tuko na babasi. Hii yenye imetumiwa pesa direct.
Hapana, namba ni yangu lakini pesa haijaingia kwangu.
Kai. Jesus. Na huku ni wapi tuko? Hujakuwa ukiona pesa kwa M-Pesa yako lakini namba ni yako. Hiyo ni kusema nini?
Pesa inakuwa inaingia lakini si yote. Ingine hakuna.
Inaingia je pesa nusu? Inaingia je pesa nusu?
Na hiyo ingine ina hangi ikienda wapi basi?
Ikienda unafikiria ni wewe wa kwanza kutumiwa pesa?
Hiyo ingine maybe ina hang kwa.
Useme.
Ah, mi sikatai unatuma pesa lakini pesa yote tunalisha mtoto.
Guys, mimi unajua na shida nitasema aje? Yaani mtu hadi pesa yenye anatumiwa hapa ni mingi sana sana tena sana sana sana. Lakini anasema namba ni yake lakini pesa haikuji ikiwa yote. Hapa naona 70, 40 K, we 30K. Yaani kutumiwa pesa umetumiwa bro. Unatumiwa pesa hizi. Hizi. Lakini si hizi, haina shida. Shika simu yako kwanza. Nitakuitisha. Na kuna mtu anacall sijui ni simu ya nani. Hebu kwanza guys tuicut. Ni tuicut. Kwani ni ya wapi? Oh. So guys, we bye. Hebu guys tufungue mwenye. So guys, hebu tuendelee. Kuna mtu anasumbua hapa. Hii flight mode yako iko wapi? Hebu tuangalie flight mode yako kwenye iko. Iko wapi? We, hii simu ni wapi? Sawa, tuendelee hivyo juu hii haionekani kwenye iko. So guys, hebu tuangalie hii simu ni ya nani? Before niendelee.
Yangu.
Ni yako.
Yeah.
Tuanze na ya kijana kwanza. Niwekee password. Niwekee password. Teke teke. So guys, hebu tuanze na simu ya kijana. And umesave aje huyu?
Babe,
Unaangalia nini? Kwani kuna kitu inaingia hapo?
mama fua.
Sasa huyu anaeleweka. Babe, mama fua.
Tuseme jina.
Ni Mama Fua huyu, nimemsave Mama Fua.
Na huyu.
Babe.
Haya, uniambie kama ni yako namba. Latest mmechat na WhatsApp na inbox. Juu nataka kuingia inbox.
Yeah.
Ngoja kidogo. So guys, inbox. Anasema umesave aje Mafua. Kuna bebi wawili hapa.
Tuseme ni babe mgani?
Hii namba, hebu tuambie namba yako ni 07
20.
20. Si ni hii. Kwa hivyo hii bebi ingine ni ya huyu. Unatudanganya hapa umemsave Mama Fua.
Babe, sasa mi sikatai. Sasa vile ulienda, mi nilichukua huyu.
Ah, wewe tulia, wacha mambo mingi ku explain, una explain nini? Hebu tuingie kwa message tusome tuone. Sasa ndivyo unaona time ya ku Guys, tunasoma message za huyu bebi huyu. Amemuuliza hi hi tu, uko aje? Niko poa. Kamwambia mbona hii wiki hujakam hivi? Akamwambia but nitakam. Kwa hivyo huyu mtu ni kukuja na kujanga juu anasema anaishingi huko.
Hapana, si achana tu na message.
Wewe si wa kuishi.
Haya. Akamwambia nitakam next week. Akamwambia but next week na venye nimekawia sana kukukula natamani kukukula. Mama Fua anakuliwa. Akamwambia but ni venye nimekuwa nikienda kuapply job ingine huko juu nimeshikana kiasi but nitakam next week.
Hapana, si achana tu na message tu nimwambie ukweli. Babe, nitakwambia tu ukweli.
Okay.
Achana tu na message, nitaongea tu ukweli.
Kuja, kuja kapo.
Acha nimwambie tu ukweli.
Akamwambia na babe ukumbuke kukam, oh?
Hapana, si imetosha.
Na zile manguo zako sexy juu nikikuona na hizo manguo na
Si acha tu nimwambie tu ukweli. Achana tu na message.
we nyamaza. Nafurahiaga sana. Akamwambia it's okay honey, nakupenda sana. Akamwambia nakupenda pia. Mnaambiana mnapendana, lakini tukifika hapa ni Mama Fua, hamjakuwa mkinini na yeye.
Okay, ile iko. Babe, acha tu nikwambie ukweli.
Haya, ongea baby.
Sasa vile uliendanga, mi nilichukuanga huyu. Na apologize kwa kuwa nilichukua huyu nikakureplace. Juu vile ulienda, ulienda tu na madharau. Hata fare ya kuenda, passport si kujua ulipewa fare na nani. Juu uliniambia ukienda uliniambia unaenda kwa nyumbani. Kwenda nyumbani, mi kufuatilia nyumbani au yuko ushaenda. Mi sikukupeanga fare ya kwenda, hata sikujuanga vile ulienda.
Ungetoa wapi fare na hadi kuwa na do yoyote?
Lakini babe bana ulienda na madharau. Sasa mimi ningefanya nini?
Nilifika nikakwambia, si nilikwambia, nikakupigia simu nikakwambia nimefika.
Uliniambia
After nimefika hizo pesa nimekuwa nikituma wapi? Nimekuwa nikituma kwa boma ingine.
lakini hiyo ilikuwa after ukiwa umeenda. Sasa ungeniambia before uende. Sasa nitajua aje nani alikupea fare?
Ningekwambia aje sasa? Okay. To assume nimekwambia nataka kuenda, ungenitolea wapi fare?
Fare tungetafuta.
Mi niliona haina haja nikae huku tuteseke, bwana bibi ndo mtoto. Iko haja gani?
Hakuna.
Niliona nijitolee penye nitatoa fare nitoe. Fact ni eti nilifika, si nilifika. Na hizo pesa nimekuwa nikimtumia. Sikatai nilienda kasi sijamwambia, but after nimefika nikampigia. Hizo pesa amekuwa akikula. Si eti ni pesa nimekuwa nikituma boma ingine. So tulikuwa tukae hapa tufanye, tuangaliane alafu mtoto wa grow aje. Ulishindwa kutoka.
Unatoka aje unaachia mwanaume mtoto wa 1 year? Unadhani huyu ni mwanamke alee mtoto?
Na juu yeye alienda kutafuta na ameishi kumtumia pesa kidhani mtoto wake analewa. Heri heri hata by the way angekupigia simu akwambie nimeandika msichana juu nataka kwenda place ingine job. Ungeelewa. Sasa wewe unauliza ati kuachiwa mtoto, kwani mtoto si wake? Hata wa mwezi anaweza achiwa.
Hii ni responsibility ya mama kulea, si ya baba.
How aje?
Sawa, the same case, responsibility ya mama kulea, si ndio? Responsibility ya baba kutafuta pesa. Alikaa kama mwanamke, tutakaa hapa kama tumeangaliana. Alishindwa kwenda kutafuta job kama wanaume wengine. Nikaona nitoke. Hadi sijui mbona nakuexplainia. We,
Lakini babe vile ulitoka na madharau ndio ilifanya nikachukua huyu. Juu ulitoka bila hata kusema umeenda wapi. Ukaniambia umeenda kwenu, kwenda kwenu au yuko. Sasa mimi ningefanya nini?
unataka kuniambia for the longest that 2 years hujakuwa ukijua penye niko? Ulijua ama hukujua?
Jibu.
Nilijua.
Alafu
Ukaanza kutumiwa pesa after amereceive pesa ya kwanza ya mwezi kwenye yako job, unakula lakini mtoto wake hakuli.
Lakini after
Si ndio?
imagine
Unajuaje kama anatumanga pesa nusu huko side ya mtoto wako pande yako?
nusu, nusu. Pia mimi ningekuwa nataka ningekuwa natuma nusu, lakini nilikuwa natuma full.
Ndo mtoto wangu, mimi sikuwa natumia mtoto wangu pesa nusu. Yeye ndo nilikuwa nimeenda kufanyia kazi. Nilituma zenye natumanga ndizo natakanga zimtengeneze. Sikuwa nimetuma nusu za mtoto nusu za kulea wanawake wengine.
Sasa babe, wewe vile ulienda bila kuniambia, navyo mimi ndio vile nilifanya, nikachukua mtoto nikampeleka nyumbani bila kukuambia. Juu pia wewe ulifanya hivyo.
Ungechukua mtoto umkombolee maid, wakae place kwa nyumba uniambie nimechoka, ingekucost na?
Nothing.
Ingekucost na?
Ama usiko na sister mkubwa ama mdogo?
Niko na sister mkubwa.
Sasa si ungempatie huyu mtoto ajuange na umwambie nimepeana mtoto kwa sister yako. Kwa hiyo ukituma pesa huko kuliko kukula pesa wenyewe. Sasa huyo mtu ana gani?
Sababu yenye nilifanya nikafanya hivyo, juu hata yeye akienda alinidanganya anaenda kwao nyumbani, lakini hakuwa ameenda kwao.
Bro. But amekuuliza swali simple, kwenda alikuambia kwenye ameenda.
Sasa hata pia mimi nilikuwa nakuja kumwambia, nilikuwa nakawia nikuje kumwambia mtoto nipeleka nyumbani. Juu pia yeye alinifanyia tu hivyo. Akishaniambia, aliniambia kama ashaenda.
Hata kama alikuambia akiwa ameenda, unafaa pia wewe pesa wenyewe uachana nayo hivyo tu. Ama ni aje?
Venye aliachana na mtoto wangu hivyo tu ndivyo angekuwa angeniambia usiwahi tuma pesa hapa.
Yeah. Kuliko huyu mtu ako hapa anakukulia chini, unasema huyu rafiki yako ati mnachat na yeye, Mkiongea na yeye but na yeye anakukulia chini.
Imagine.
Na ni rafiki yako.
Rafiki, si ungetafuta mtu mwingine? Mtu at least sijui.
Sasa babe, mimi niliona huyo rafiki yako ndiye alikuwa karibu na ni wewe ulikuwa umemfunza kuja kwako.
Mama Fua, kuja na nguo sexy. Mama Fua. Mama Fua. Guy.
Sasa hiyo pesa yote babe umekuwa ukituma, nimekuwa nikikula na yeye. Sababu ni vile ulienda tu na madharau. Mimi sikuwa na kitu kingine ya kufanya. Vile ulitoka na madharau pia na mimi nikamchukua na madharau.
Uko na guards za kuniambia nimekuwa nikikula na yeye. Uko na guards. Uko na guards.
Si ndio babe? Juu pia wewe ulitoka na madharau ukaenda. Mimi nilikuwa nataka nifanye nini?
Shika yako. It's okay. Uliamua kutoka juu alikutoka na yeye na madharau. Lakini yeye anasema alikuambia, time yenye alifika huko alikuambia na akakwambia ukae na mtoto vizuri. Nimeenda kazi hapa na hapa. Na nitaku hey.
Sasa mimi chenye ilifanya nikapeleka mtoto nyumbani na nichukue huyu ni anisaidie kulea mtoto. Juu nikiwa peke yangu singeweza.
Sasa nakusaidia aje na mtoto akiwa huko mbali? Si heri tungepata mtoto hapa tujuage basi.
Kwani mna expect nimlelee mtoto?
Mtoto alikaa miaka 2.
Na si huyu anasema alikuwa amemchukua ndivyo umlelee mtoto.
Mimi siwezi mlelea mtoto. Mtoto si wangu.
Mtoto ni wako ama si wako?
Na umetoka kusema mtoto si wako.
Mtoto ni wako ama si wako?
Mtoto ni wangu.
Yaani bro hata ueleweki. Haueleweki hata kidogo. Hata kidogo.
Lakini babe, nimeongea tu kweli.
Unasema hivi, unasema hivi, unasema hivi. Eh?
Sasa nyenye inasema nilichukua huyu anisaidie kulea na juu ya kazi yake nikapeleka mtoto nyumbani.
Kazi yako ni gani?
Nilipata kazi.
Gani?
Gani hiyo tuseme?
Gani? Hadi sasa uko kwa nyumba.
Tumeingia hapa saa 5, saa 6 ikifika, si ndio?
Si ni vile tu leo nilikuwa off, leo sikuenda kazi.
Yaani uko off katikati ya wiki. Uko off katikati ya wiki, hata sijaisikia hiyo.
Msikuwa na uongo matured. Ni nini unadanganya kama mtoto?
Kwani wewe unafanya kazi ya nini hiyo? Heri atuambie tujue ni kazi gani hiyo iko na off katikati ya
Tuambie off
Babe.
wiki.
katikati ya wiki.
Si tuambie ama ni mashift ama ni kazi za manini za makampuni.
Mbona unajielezea babe? Usiwaambie. As long as amesema ako na kazi. Sio ndio ulikuwa unataka kusikia ako na kazi. Na mimi expect ati anilete huko kwa nyumba yako eti nikulelee mtoto. Zii. Hiyo si kazi yangu. That's not my duty. Mtoto ni wako. Be a responsible mother.
We bro, venye unafanya si poa.
Okay, nimekubali chenye nafanya si poa. Lakini bado mimi makosa ni yake. Alienda bila kuongea ukweli.
Sasa wewe ueleweki. Unasema hivi unajirudia wewe mwenyewe. Unasema uliambiwa na mkaitikiana ukae na mtoto na yeye kuwa akituma pesa. Eh? Na ukaitikia.
Hakuna wiki ishaipita ka sijatuma hizo do.
Kama unaona nilienda na madharau, time nilikwambia nataka nikutumiange pesa, ungeniambia aje kaa na pesa zako.
Sasa mimi ningekwambia je, ukae na pesa zako na bado mtoto wako hapo.
Si umesema nilitoka na madharau, ungempeleka kwa mama yangu, angekosa kumlea? Hangekosa.
Mbona hukumwacha huko ukitoka? Hai.
Juu ye ndo baba, sikuzaa mtoto peke yangu.
Yeah.
Na mbona wewe ukasema unaenda kwenu na hukufika kwenu?
Sikuzaa mtoto peke yangu.
Na fare ya kwenda ulitoa wapi?
Kia huyu.
Nani alikupea?
Unajua kuna kitu moja uelewi. Huyu alitoka bila kukwambia kwenye ameenda, akakwambia ameenda kwao nyumbani. Si ndivyo unasema?
Ndio.
Kutoka hapo kwenye alikuwa anaenda alifika. Alikupigia simu akakwambia kwenye yako
Alinipigia simu.
na akakuelezea.
Ndio.
Na ukaitikia kulea huyo mtoto na yako akituma pesa. Shida iko wapi hapo? Ama
Si ndio?
Na sasa nitamwamini aje fare ya kwenda alitoa wapi?
Issue ni fair ama issue nimekuwa nikikutumia pesa?
ni
Okay, issue iko.
Vile ulitoka ukaenda bila kusema.
hebu tuambie.
Issue iko, alitoka bila kusema ameenda. Mahali alisema anaenda si penye alipatwa. Sasa baadaye ananipigia simu ananiambia alienda place bali Qatar. Na alikuwa amesema ameenda kwao nyumbani. Issue iko hapo, alitoa wapi fare ya kwenda? Na nani alimpea?
Borake na kutumianga do.
Ama
Borake nilikuambia nimefika. Mbona hizo time zote hujaikaa chini kuniuliza nitoa wapi fare? Unajua jamaa nilichangiwa na mama chama wote.
Lakini wewe unataka nielewe hiyo, lakini wewe hutaki kuelewa nilichukua huyu
sasa kumchukua, solution ya kumchukua na mtoto hayuko kwa nyumba ni nini?
Okay, mi nilipata pesa, si ndio?
Anakuja kusaidia na nini?
Nilipata pesa na nilipata fare, sawa? Ili ni benefit juu nimekuwa nikikulea huku kama mwanamke. Ili ni benefit nimekuwa nikisaidia mtoto wangu, sawa? Kuchukua hiyo imekubenefit na huna do. Imekubenefit na
ku keep company.
Hey. Yaani hauwezi kaa na mtoto wako usemange hivyo, tujuage ni mtoto unasema hivyo.
As long as mtoto ako poa. Si mtoto ako huko pali yako?
Wewe unajua penye yako?
Amesema ako kwa mamake.
Umeshaienda huko ukamuona?
Mbona niende huko?
Sikia. Tu mshene ya kusikia. Eh?
Kazi tu mkurukisha hapo mdomo kama nyanya mzee.
Mshene.
Usianze matusi tafadhali, sawa? Please.
Hebu
Umeambiwa pali mtoto wako, pesa zako ndio ulikuwa mjinga kutumia mwanaume pesa. Sawa. Pesa zako by I was benefiting by that.
Pia wewe ni mjinga, nikuambie hivyo, juu huwezi kulia rafiki yako kichini chini akitumia ule mwingine pesa. Hata una adabu ukisema hivyo. Hata huwezi ambia bwana mwenye uko naye na kwa nyumba mwambie hiyo pesa peleka ushago. Ama mwambie hutaki pesa zako. Ama ni aje? Yeah.
Asiyekuwako na lako halipo.
okay, unafeel aje kukaa na mtu anakulea? Mtu analewa like
Jibu. Yaani hadi ule mwingine anakosa maneno ya kusema.
Hiyo ni responsibility yake, lazima angelea. Kama uyuko angefanya.
cheki bro, leta do zangu niende.
Do zako nitakuwa nakulipa kila mwezi.
Hey. Ona, badala tushinde hapa, leta do zangu, leta do zangu niende.
Tukubaliane, pesa nitakuwa nakulipa kila mwezi.
Ekelea do zangu niende. Staki, staki. Mimi nimekuwa nikikutumia kila mwezi. Leta do zangu niende.
Pesa tukubaliane, nitakuwa nakulipa kila mwezi.
Ebu leta do zangu niende. Bro, leta do zangu niende.
Vumilia, pesa nitakuwa nakulipa kila mwezi.
Navumilia nini?
Pesa yako nitakulipa.
Yenye